Sikiza.
Haizi nitusi mimi.
Ona.
Hizo vitu ungefanya kunichajia bro.
Ona. Imagine na mimi siwezi jibishana na wewe. Ona. Mimi.
Hello, hello, hello. What's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, today we are here with another episode. So, mkiangalia hapa hivi, there was a developing story ambayo ilikuwa imetokea about Shedi, Ramsey, Farida, wazazi. So, fans walisuggest kwamba niweze kufuatilia this story, nijue venye kunaenda and everything, nijue venye kuko. So, nami nikachukua hili jukumu kwamba niweze kufuatilia, nijue kwenda vipi and everything, tujue venye huko. Shedi amelaumiwa, mambo yameongelewa hapa, Ramsey aliongea, Frida aliongea. So Ramsey akasuggest kwamba nitafute Shedi, nimleta hapa nisikie like Shedi anasema vipi na Ramsey anasema vipi. So guys, stay tuned until the end. Remember to like this video na pia uachilie wa comment. Na nikiongezea hilo, kuna mahaters ambao wamekuja waki feel like LevyneTV wakiendelea na Mungu akiwabariki hadi wakuwe na ofisi ni jambo baya zaidi.
Yes. Yeah.
Kitu inawauma, anaenda na post TikTok, sijui Levyne umefungua ofisi, itakuuma nani?
Uko na fare?
Itakuuma, itakuuma, itazidi kukuuma na utaumwa zaidi because this is the start.
Sawa, mfuke basi.
Utaumwa zaidi and this is the start. So kama ni hater huko nje una feel Levyne at progress unaumwa. Nani? This is the start, utaumwa zaidi. So jitayarishe kuumwa zaidi. And you feel kama una feel kuharibu jina, zidi kuharibu jina. Namba yangu nimeweka public na unajua ukituma hata one bob unajua itakuletea jina lipi. Go edit everything, make it mimi hainiumi hata kidogo. The thing nimefanya na sita ku address tena. This is the video na ku address peke yake. So waenda fanya hivyo, na the moment unafanya hivyo pia eka your DP hapo ama tengeneza video ukiongea. Juu ukiweka hapo na umeficha your DP na sura yako haikumake kitu. Weka sura yako hapa ama other than kuweka screenshot, ongea video. So guys, for the real fans, thank you so much. Kama si nyinyi hatungekuwa hapa, na tunazidi kumshukuru Mungu mwanzo, tunazidi kuendelea zaidi. Shedi, songa huko kidogo. Ramsey pia songa huko kidogo. So what I do, Shedi, kuja kaa hapa. Nataka nikae katika, kuja pitia hapa tu. So that the mic iweze kuwafikia vizuri. Ramsey, mambo vipi? Naona umekasirika hapa hivi.
Yo, so guys, mi niko poa. Mnaona tuko hapa na brother yangu, na kama tumekaa hapa mnajua ni issue gani imefanya tukakaa hapa hivi. Na mimi hapa hivi not that it nimekuja kwa ubaya, not kitu yenye moja yenye imefanya nikakuja hapa hivi ni lazima ama hii kitu inakuanga kila mahali iko. Kwa mwanadamu yoyote yule lazima akuwe na haki. Na mimi kitu nataka ni sawa, wenye kuongea wataongea, mumeongea mmeongea, but mimi nakwambia anything unakuja hapo una comment ya upuzi, unafanya vitu tunataka, inaingilia hapa na inatokelezea. Yaani kama unapigia mbuzi ngita, unaona? Cause hakuna vile utakuja kuniambia like mko hapa group ya wachawi, watu wenye roho mbaya, group ya watu tano, eti itafanya mimi nikose amani ama nikose kukula. Juu wewe na group yako umekuja umeelewana tuende tufanye kitu fulani na mkafanya maybe kininyime amani. No. Ndio naweza tu kuambia ni kitu kimoja ni saizi utasikia vibaya nimenunua baiskeli, si ndio? Lakini kesho nitanunua gari so that nikuonyeshe kuwa usikie vibaya kabisa, ikuume na huko. So Mimi on my side nasema like niko side ya Farida, liwalo na liwe, nini itokee. Kama ni Shedi brother yangu anikane, anikane. As long as wazazi hawajanikana, unaona? But tuna stand na truth yenye iko. There's no way unaweza like hata saizi ukinunua slippers ikatike, kama bado hujachoka na hiyo slippers, lazima utaipeleka repair, unaona? So lakini kama like saizi umenunua nguo, kama unanunuanga nguo na unaipeleka inararuka na unaipeleka kuifanya repair, wanaishona. Kwa wale maumbwa wenye mna comment mimi nataka kulala na Farida, mbona msifikirie kuwa pia Farida ni mwanadamu?
Hiyo ndo nia yako hiyo.
Ona, sikiza.
Hiyo ndo nia yako.
Utanyamaza ni hata kama wewe ni mkubwa wangu, mimi nitakwambia unyamaze.
No, sikiza, hatutakuwa tunapiganishwa na watu kwa mitandao.
Because sikiza, hakuna kupiganisha na watu, mimi nakwambia fact.
Hatutakuwa tunapiganishwa na watu alafu unachukulia hizo vitu kweli na watu wanakupea kichwa.
Unaona? Unajua one thing nakwambia, sikiza, wacha nikwambie one thing kitu nakwambia, kitu kimoja nakwambia ni unaogopa kufikiria na sitakuficha.
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Sikiza. Sikiza.
Sikiza.
Sawa, acha niogope kufikiria.
Na ndio maana nasema umesoma,
Unajua
Patia mic.
ngoja, umesoma, sikiza.
sasa imefika mahali imekuwa ni dharau. Sikiza.
Si dharau, kama utaitake vile utaitake, but the thing yenye iko.
Wewe mbona hutaki kuoa? Mbona unalazimisha nioe?
Sasa nio kama hutaki kuoa nitaoa nani? Nioe kama umenifungia.
Sasa mbona unalazimisha?
Unataka nioe kama umenifungia?
Wewe
Oa ndio nioe. Ama huoni umenifungia? Wazazi walikuambia aje? Kama basi unatumia akili.
mbona
Nilikwambia wacha kutumia akili ya masomo, tumia akili yenye ulizaliwa nayo bana. Ni nini tutashinda kila siku tunazungushana? Tutakuwa tunagombana kila siku kwa mitandao. Ati wewe ndio mkubwa wangu. Nifuate mfano wako pia mimi nipotee.
utaniongelesha venye unataka. Sikiza bro.
Nimekwambia nitaongea venye nitataka.
Utaniongelesha venye unataka.
Ukitaka unipige, ukitaka ufanye nini, but nimekwambia hiyo ndio fact yenye nimekwambia.
Sikiza. Utaniongelesha venye unataka. Utaniongelesha venye unataka.
Unaona? Hiyo ndio fact
The way I
Nyamaza,
nimekwambia.
supported you.
nyamaza, nyamaza bro,
Utaniongelesha venye unataka.
Umenisupport
bro, kaa chini.
Sikiza.
Shedi, Shedi.
sikatai, na ndio maana nakutakia
Na Levyne ni
Kaa chini.
mazuri.
Tulia.
nani jana aliwatuma muende huko?
Tulia.
Tulienda juu ilitakika tuende.
Nani aliwatuma?
Ule ni binadamu, tulienda juu ilitakana tuende.
Nani aliwatuma?
So, Ramsey, Ramsey,
Na tutazidi
Nani aliwatuma?
Ramsey, Ramsey.
kuenda.
Nani aliwatuma muende huko?
Hata right now, unaona, hata right now after hapa, ule msichana anahitaji, ni msichana.
Shedi, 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 Shedi. Sawa, Ramsey, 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 Ramsey.
Inafaa baiwe ni kama ni vitu zenye msichana anahitaji zote. Wewe might take your responsibility.
Si wewe umchukue basi ulale naye umuoe, unaweza muoa.
Nimchukue nifanye nini? Nimchukue nimfanyie nini?
Unajua reason yangu kumkataa?
Ni rika yangu.
Unajua reason yangu kumkataa?
Si, reason yako ni juu ako na hizo maalama. Reason yako ni juu saizi ni kilema mguu yake.
Malama ndio nitakuwa na malama ndio nitakuwa nakula
So, iko
Sikiza,
malama.
hivi, iko hivi.
fanya hivi. Sasa kwani malama kama si wewe nani angepata hizo alama?
Guys, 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 Shedi, Shedi, nisikize tu kwa dakika tu moja, sawa?
Angepata hizo alama. Kama sio bana, fikiria kwanza ndio ufanye kitu.
So, mimi kitu nitasema, you are brother, si ndio? Ni familia moja. Sawa? Shedi, Farida unajua chenye amepitia about wewe.
Mimi
Mimi suggest tumuoe. Sawa?
sikiza Levyne, mimi kuna vitu vinaniuma. Unasikiza? Mimi nimechoka na matusi ya mitandao. Mtu anakuja ananiambia Ramsey ako na akili kuniliko, ni kama ananijua vizuri.
Na ni afadhali hivyo wenye wanakuambia ajua anakusaidia.
Unaona?
So, Shedi, Shedi,
Hata wazazi walikuambia. Bro, nikuulize. Wewe saizi, wewe nikuulize, wewe utasikiza,
Nilikupigia simu tuende
Shedi, kaa chini.
wewe saizi utasikiza.
Acha ujinga. Si
Ona, ona.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
nilimpigia simu tuende akakataa kushika simu yangu.
Sikia.
Kaa chini tuongee.
Acha nikwambie,
Mbona nilimpigia simu?
Nyamaza.
Mbona nilimpigia simu?
nilikwambia aje kitu kimoja jana nikae nikufesi nikwambie.
Bro, hutani address.
Wewe ni mkubwa wangu lakini nakuaddress, nakwambia hivi kitu kimoja.
Wewe ni mtoto mdogo. Wewe ni address. Sikiza. Nilimwambia
Levyne, nisikize. Wewe saizi utamsikiza mzazi ama utajifanyia kitu mwenyewe?
So, wacha niwaambie, wacha niwaambie, wacha niwaambie, wacha niwaambie, wacha niwaambie, wacha niwaambie kitu moja. Tukijibizana hivi hata solve anything. Sawa? Mimi kina suggest ni kwamba tuongee in turns. Ramsey ongea amalize cha anaongea, Shedi ongea cha unamaliza kuongea.
sasa unaweza ameanza matusi. Unajua kuniambia natumia akili za masomo, situmia akili za kuzaliwa.
Sijakutusi, nimekwambia ukweli.
So, iko hivi,
Hiyo ni matusi Levyne.
Ona,
iko hivi.
Sikiza.
wacha nikwambie kitu.
Levyne, sikiza.
Sikiza.
Wacha leo washike simu.
Nataka tu kuongelea tu fans.
Unajua jamaa alikuwa
Wacha nikwambie kitu kimoja, fans.
na kuomba.
Either mnipende, mnichukie, lakini mimi nitasimamia kitu kimoja.
Mimi wale watasimama na mimi watasimama na mimi.
Wale watasimama na watasimama na wewe.
Watasimama na mimi wale wananijua wangu.
Na the way mimi niko side ya wazazi, the way wamemreceive Farida, wamempatia hizo blessings. Wacha nikwambie kitu kimoja, wewe ni brother yangu na pia mimi nataka saizi ukuwe na mwanamke.
Kwa nini?
Sikiza, juu pia mimi nataka kuoa, kwani nitakuwa na unataka nikuwe na nyonga? Nikuwe na nyonga?
Kwa nini? Kwani umeanza kuruka akili?
Nikuwe na nyonga? Akili yako ni bado unafikiria ile matako yenye unaona Salia amenona nona na ile ndio maana saa hizi unafikiria.
Bro,
Sikiza.
haizi nitusi mimi bro.
Ona.
Nakuomba bro.
Hizo vitu unifanye ufanye
Yeah,
Ona.
kunitajia bro.
nakuomba.
Imagine na mimi siwezi jibishana na wewe.
Ufanye kunitajia bro.
Ona. Mimi sikia.
Usitajie vitu kama hizo. Usitajie vitu kama hizo bro.
Cheki, tafadhali,
Ona, sikiza.
Anaweza kukupiga mimi.
Mimi hata sitaki kupigana na wewe. Mimi tunataka hapa yenye kwa
bro, tafadhali.
Mimi
hapa ni
Sawa.
usitajie vitu kama hizo.
sikiza.
Shedi, nakuomba
Sikiza.
Usitajie vitu kama hizo.
bro.
Ndio nakwambia aje. Umetaka Sali?
Sawa,
Ile heshima ndogo
Umetaka Sali?
tafadhali.
naenda nikwambia mtaka.
Kulingana venye unaongea like unataka Sali.
Nimtake nimpeleke wapi?
Unamtaka.
Nimpeleke wapi?
Iko hivi.
Unamtaka.
Nimpeleke wapi?
Wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi hata sijakuja hapa vita.
Rams.
Mimi nimekwambia either you like it or not.
Sawa, iko hivi.
Hata wazazi walishasema kama hakuna mwanamke, kama si Farida, hakuna mwanamke mwingine unamleta kwa ile boma.
Rams, kaa chini. Rams, kaa chini, kaa chini tafadhali.
Unaona?
Rams, kaa chini. Nakuomba bro, kaa chini.
Yes.
Mimi
Kaa chini bro.
Mzuri.
Shedi, kaa chini.
Yes. Ehe. Ati nipigie baada ya dakika kidogo tu. Haya.
So, iko hivi. What I suggest ni kwamba Shedi, mko ready tukae chini na wazazi tuongee?
Unajua, sikiza.
hiyo ndio kitu nataka.
Juu tutazozana.
Hapa
Unaona?
Hiyo ndio kitu nataka.
imefikia. Nilikupigia simu nikakwambia twende nyumbani. Hukushika simu yangu. Ulikuwa na hasira.
Tuende nyumbani kama hakuna Farida. Tuende nyumbani kama Farida yuko kwa hiyo mkutano.
So, Shedi,
Unasikia?
Tuende nyumbani tushikane, tuanze kuongea na wazazi, tuongee kitu yenye haiko.
acha nikueleze kitu moja. Acha nikueleze kitu moja hapa hivi. Farida aliumia, umeenda ukamwona?
Sienda.
Hujaenda.
Na sikujua kama aliumia mimi. Sijajua kama aliumia.
So I posted kitu iko.
Sijajua. Na niulize swali, sikiza kwanza, nyinyi mko na ujinga mingi sana. Niulize swali, nyinyi mlijua aje kama Farida ameumia? Na Mungu niambia na
So
Uko kwani uko lakini huyu jamaa
kwani bro, si nikiposting episodes unapitianga? Tukiokoa Farida kutoka kwa mganga. The time nilikwambia kwamba Farida amewekewa vitu kwa mguu na inabidi ameenda kufanyiwa upasuaji. Mwanzo alifanyiwa matambiko ambayo si mazuri. Si nilikwambia?
Unajua
ulishughulika, hata ulisema hata sasa chukueni hata kama ni 200 ya boda boda mumpeleke hospitali, ulishughulika. Is there anything ulifanya?
Mganga alimuumiza Farida.
Oh, ama juu wewe ulipata vitu zako, sasa wewe unaona like sikiza.
vitu gani? Vitu gani?
Sasa like unaona tu maisha yako imekuwa tu mzuri, si ndio? Wewe unasahau kuwa mtoto wenyewe pia hizi matatizo yenye amepata alipata kwa ajili yako wewe, si ndio? Eh?
Ongea, jipake mafuta kwa mafans wakuone mzuri na
Sasa najipaka mafuta na kuambia fact. Na siku zote uchungu, ukweli unauma.
wakati itakuja hapa niseme ukweli wangu kuhusu Farida, ndio ndio watabaki na watu.
Eh? Sema hiyo ukweli saizi. Hiyo ukweli ndio tunataka saizi. Cause wacha nikwambie kitu kimoja. Wacha nikwambie kitu kimoja.
Kwanza Farida singependa kumuona karibu na mimi.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Huyo mnamuita Farida sasa. Bro, nikikuona na Farida, usiniite brother yangu tena.
Wacha nikwambie. Ni sawa venye utasema.
Nikikuona ama
Sikiza venye utasema, venye utaiput.
So Shedi,
Basi kama basi ngoja, kama hataki basi utaki nikuite, utaki nikuite, ukiniona na Farida utaki, okay, ukiniona na Farida utaki nikuite brother yangu.
Farida
Brother sawa, utaki nikuite brother yako, si ndio?
na bro, niwekee mic hapa niongee.
Nyamaza nijibu swali. Ah, nisikize.
Niwekee mic.
Levyne.
Nipe nafasi.
wajua nyinyi ni wa brothers, msizozane.
The thing iko kama unasema ukiniona na Farida, kama unasema ukiniona na Farida,
Nipe nafasi
Msizozane, sawa.
kama unasema ukiniona na Farida nisikuite bro, basi pia ukiona wazazi wako na Farida ambaye ni mamangu mzazi, pia wasikuwa wazazi wako.
Na ujaruhusu
Hivyo ndio iko. Na usifanye saa hizi nipigie hadi mamu simu saa hizi tukiwa hapa kwa hii interview.
usiruhusiwe umpeleke kule mimi nikiwa sijui.
Unaona? Na imagine nitampeleka.
Nikie mic hapa bro. Bro, kuna watu hapo wamenitusi. Eh? Matusi imetosha tafadhali.
Na mko right. Afadhali mtusi ndio afanye nini ndio aone mbele.
Matusi imetosha. Kile mnanitusi, amjui mnanitusi.
Wanasema afadhali apanguze macho aone mbele. Hiyo upuzi yenye anafanya mimi siwezi legea.
So iko hivi.
Niruhusu niongee Levyne.
Nakupa dakika moja ongea na Ramsey ongea dakika moja tumalize.
Na kama unaongea hapo, ongea kitu ambayo ina make sense.
So wacha tuongee kutoka kwa moyo wako.
Ongea kitu ina make sense Levyne.
Na before uongee ningependa nikuulize swali.
Si kuja kuongea vitu zenye haziko.
Farida amekukosea mahali, kuna kitu ambacho na Farida mnavutana na sisi hatujui. Ongea ukiongea plus ukiongea cha unataka kuongea. Kwa dakika moja tafadhali.
Farida ni malaya kama Sali na kama wewe.
Enda huko. Sema unataka Sali, nani ajui?
Sali nimpeleke wapi? Nyinyi nyote ni malaya.
Sema.
Nyinyi nyote ni malaya.
Sawa, sasa hatukatai sasa sisi ni malaya.
Nyinyi nyote ni malaya.
Sikatai, lakini ndio nimekuambia kitu kimoja.
Kama si mimi kukufikisha hapo ungekuwa wapi?
Sikatai, umenifikisha na ndio maana nataka kufikirie.
Ungekuwa wapi?
Wacha nikwambie, fikiria. Kaa kidogo hivi ufikirie. Mtu wenyewe unamwachia mavisu na mguu wenye imeumia unamwachia nani?
So, cheki. Ramsey and Shedi.
Sasa anaongea nini?
So the thing, so sikiza, acha nimalizie this interview hapa.
Si ujaribu kuongea kitu ambayo ina make sense.
Mwanzo sitaki mpigane.
Levyne brother yako.
Mimi ona Levyne huyu ni kama ndugu yangu amenisupport.
Rams, acha niwaambie.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Sikiza.
Wacha tu nikwambie kitu kimoja.
Bro, kaa chini, usiniongeleshe ukiwa umekasirika.
Kama si Levyne, hata wewe saizi ungekuwa tu umekufa na depression. Kama si Levyne kutafuta watu wenye
Usinioneshe mavidole, usinioneshe
Check, acha,
wanakuguide, saizi ungekuwa
mavidole,
acha, acha.
umekufa na depression.
usinioneshe mavidole,
Mimi naona hata sioni haja ya kukaa hapa naongea na yeye.
usinioneshe mavidole. Sikiza, sikiza.
Levyne, kama unamsupport, kaa hapa,
Ah, ah, sikiza.
No,
ongea na yeye, wewe baki hapo.
Shadi, Shadi, kaa chini.
Ah, hata kabisa upuzi tu ndio unafanya tu.
Shadi, Shadi.
Mimi hata sijui like at least hata ningeza hata Levyne mama yangu hata ningezaza mtu pamoja na Levyne. Inge make sense. Lakini kuzaa mtu wewe ni mtu mzima lakini unafikiri unaogopa kufikiria.
So, check Shadi, Shadi kaa chini. Sawa. Sawa. Shadi, Shadi, Shadi kaa chini.
Hadi wazazi unataka kubishana nao.
Shadi kaa chini.
laiti watu wangalijua yale napitia na reason zangu.
Shadi kaa chini, kaa chini. So, hata ameenda. Ameenda. So, Shadi, mimi kitu nasema nataka kusema.
Levyne,
I take you Ramsey na wewe kama as a family. Sawa? Ni brother yako, hata mfanya nini atabaki kuwa brother yako. Sawa?
sikatai, sikatai bro.
The thing I say ni kwamba mi naona kitu kizuri ni tuende kwa wazazi, tukae chini, tuongee. Kama Farida kuna kitu nimesikia ukisema yeye ni malaya. Tuende huko kwa wazazi, uambie the reason sitaki nani huyu Farida ni hili na hili.
Kwa nini mnalazimisha mwanaume mzima kupenda?
Hakuna kulazimisha. The reason story tunasema hivyo, hata mafans wanasema hivyo, it's because yenye Farida amepitia.
Eh? Mimi niko na reasons. Na wakati nitakwambia mambo venye iko Levyne, hata wewe utashangaa kwa nini Shedi ashughulike na Farida.
Okay, no problem Shedi. Mimi siegemei upande wowote. Semi Shadi over Farida by force, hapana. Sawa? Wazazi wako na reason wanakuambia hivyo, wako na reason ambao unasema hivyo. So the best thing ni tukae chini na wazazi tusikie vile watasema. Sawa? Sawa?
Sawa.
So guys, mimi wacha nimalizie hapa juu sasa hapa naona hapa tutaelekea vita na brothers kupigana si kitu kizuri. So guys, wacha nione vile nitafanya. I'll be here, nita update na kila kitu. Kama uko na maoni, weka hapo chini kwa comments.